Safi kabisa bwana. Mimi si jambo, nimekutafuta nikasema bwana nikutafute tupige story mbili tatu. Ligi imemalizika, mmeweza kutoa mfungaji bora na hat-trick mbili juu, Mosi Nduumwe.
Naam.
Bwana hongereni sana.
Asante sana Teddy Tino Nduwumwe.
Majina yamebadilika.
Sasa hivi kila mmoja lazima awe na surname ya Nduwumwe, kuthamini na kutambua mchango wa top scorer wa ligi kuu ya NBC msimu 25-26. Kwa hiyo ukiniuliza hali yangu ni njema sana. Singida Black Stars wote tuko poa kabisa, tumemaliza ligi kibabe na alhamdulillah tunaenda mapumziko kwa ajili ya kujiandaa na msimu unaofuata.
Massanza, ukiambiwa uelezee huu msimu 2025-26 unaweza ukauelezeaje? Umekuwa ni msimu gani kwa Singida Black Stars?
Ya, kusema ukweli umekuwa ni msimu wenye jasho na damu naweza nikasema, lakini ni msimu ambao umeisha kwa furaha na vicheko kwetu kwa sababu tumefikia malengo ambayo tulijiwekea kwa 100% na tuna kila sababu ya kujivunia timu yetu, tuna kila sababu ya kujivunia uongozi wa klabu kwa ujumla, lakini kipekee tunamshukuru sana mlezi wa timu yetu Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, amekuwa nasi katika nyakati zote na ushauri wake, maono yake, msaada wake wa hapa na pale. Alihudumia taifa sasa hivi kwa habari za Mosi Nduwumwe.
Ndiyo, ni jambo jema pia.
Nimepokea pia simu kutoka Sky Sports, nao pia wanaulizia habari za Mosi Nduwumwe.
Aha. Aha.
Watu wa Puskas nao wameanza wanaulizia. Kwa hiyo ni kipindi ambacho niko busy kidogo, lakini tutaendelea kufahamishana kile kinachomhusu mchezaji wetu na timu yetu kwa ujumla. Nilikuwa nazungumzia tathmini ya msimu.
Ndiyo.
Kama nilivyosema, umekuwa ni msimu wenye ups and downs, lakini tunashukuru tumesimama imara kama timu kupitia uongozi wetu wa klabu, la hatimaye tumefikia mafanikio. Magumu yote ambayo tulipitia yametufundisha, lakini yametujengea pia hali ya kujiamini na kujisahihisha kuelekea msimu ujao. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Nimeona jana katika mtandao wako wa Instagram umeandika kwamba mnapaswa kupewa tuzo ya timu yenye scout bora hapa Tanzania. Nadhani pia mnastahili. Ni siri ya mafanikio ni ipi?
Kusema kweli, katika eneo la usajili Singida hatuna mshindani, ndio timu ambayo imekuwa ikifanya usajili bora madirisha yote ya usajili. Tunaleta wachezaji ambao si tu wachezaji wenye quality, lakini wachezaji ambao wanatengeneza numbers, wanatengeneza rekodi mbalimbali kwenye timu yetu na wanatamaniwa na timu nyingine. Kwa hiyo Singida Black, kama mamlaka za soka zitanisikia, ikiwemo TFF, bodi ya ligi na mamlaka nyingine, basi waanzishe tuzo ya the best scouting team, timu ambayo inafanya sajili bora, ili kila mwaka, najua eneo hii kwenye kinyang'anyiro hicho hatutakuwa na mshindani, kila mwaka watupatie tuzo yetu kuthamini na kutambua mchango ambao tunaoleta kwenye ligi ya Tanzania kwa kuleta inaongeza thamani ya ligi yetu.
Nataka nifahamu nani ambaye alitoa wazo la kumsajili Mosi Nduumwe ambaye kwa sasa hivi ndo ame take headline katika maeneo mbalimbali na katika mitandao mbalimbali ya kijamii.
Sasa sisi tuna kamati ya usajili na tunao kabisa wataalamu wetu wa usajili ambao wanafanya kazi hiyo, wanafanya kwa kuzingatia mahitaji ya timu ya kiufundi, na mara zote wamekuwa wana jicho ambalo huvuta mchezaji iwe ndani ya Tanzania ama nje ya mipaka ya Tanzania, basi huwa wana shabaha ya kuleta mchezaji ambaye kweli akija Tanzania hapa au kama ni mzao akipata nafasi Singida Black Stars, basi anakiwasha kweli kweli. Kwa imani hiyo kwenye scouting team yetu siwezi kutaja majina leo hii, lakini fahamike kwamba tuna kamati bora sana ya usajili na tunajivunia sana, na imekuwa ina msaada hata kwa timu nyingine za ligi kuu, kwa sababu sasa hivi kila timu ikitaka kusajili inaanzia Singida.
Ndiyo.
Tumewapunguzia kusafiri safiri kwenda huko kuchoma choma nauli na kuleta wachezaji ambao hawafiki katika matarajio yao. Sasa hivi wanakuja Singida, bwana, tunahitaji huduma ya mchezaji fulani, mkataba wake ukoje, tunaweza kukaa mezani, ambao tunaona kuna faida ya kufanya biashara, tunafanya biashara. Kwa hiyo Singida Black Stars ukiachana na ushindani katika eneo la biashara ya wachezaji tuko vizuri sana, na tunazikaribisha timu zote ambazo zinataka kusajili wachezaji wazuri, wanaweza wakaja Singida kujaribu bahati yao. Na pia tunafikiria
Ndiyo.
huko baadaye tuanze kutoa huduma ya consultants, ushauri wa kitaalamu wa namna ya kusajili.
Lo.
Sijui kama unanifahamu.
Ndiyo.
Kutoa huduma ya ushauri wa kitaalamu, ushauri elekezi, namna gani ya kusajili wachezaji wazuri kwa gharama nafuu, na kuweza kupata quality ambazo wanazihitaji, na haitakuwa bure. Hiyo huduma tutatoa kwa malipo Na itakuwa ni moja ya vyanzo vya kuingiza kipato kwenye timu yetu, kwa sababu tayari tumeshathibitisha na tumedhihirisha kwamba sisi katika eneo la usajili hatuna mpinzani.
Hongereni sana.
Asante sana.
Kuna taarifa zimeanza kumhusisha Mosi na timu mbalimbali. Huu ni wakati wa usajili. Nataka niifahamu Massanza, mtaridhia kumwachia Mosi ambaye ameingia dirisha dogo tu la mwezi Januari?
Kwanza si jambo geni. Kipindi cha usajili tetesi ni wakati wake. Kwa hiyo kusikia mchezaji wetu anahusishwa na timu nyingine ni jambo la kawaida kabisa na haishangazi. Huwezi kuwa na mchezaji kama Mosi Nduwumwe asitamaniwe na vilabu vingine. Kila timu inatafuta mchezaji mzuri na Mosi Nduwumwe ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo taarifa hizo zitakuja nyingi, zitawahusisha wachezaji wetu na Mosi Nduwumwe, lakini hayo yote ni masuala ya klabu. Kama kuna lolote basi litatoka kwenye ofisi ya mtendaji mkuu, litakuja idara ya habari, nitawaletea taarifa. Lakini so far ninavyozungumza hakuna ofa yoyote ambayo imekubaliwa, hakuna ofa yoyote ambayo inajadiliwa kwa sasa, kwa sababu bado mchezaji ni mgeni, amekuja juzi tu mwezi Januari hapa, ameungana na timu yetu. Kwa hiyo ni mapema sana kuzungumzia eneo hilo, lakini endapo kutakuwa lolote, Singida sio mabahili wa taarifa, tutakuwa wa kwanza kutoa taarifa zinazohusu wachezaji wetu.
Sawa Massanza. Bwana, mpo bado katika michuano ya kimataifa, msimu ujao mnakwenda tena kushiriki kwa mara nyingine tena kombe la shirikisho. Mnaingia vipi sokoni kuhakikisha msimu unaofuata mnafanya vizuri zaidi na kuendelea pale ambako mliishia?
Yeah, of course tunaenda kushiriki michuano ya kimataifa, lazima tujipange vizuri na huu ndio wakati wake. Kinachoendelea sasa hivi ndani ya klabu tayari, benchi la ufundi limeshawasilisha ripoti yake ya kitaalamu kwa ofisi ya mtendaji mkuu kwa ajili ya kufanyiwa kazi, na hata yale ambayo yatafanyiwa kazi basi tutatolea taarifa, lakini lazima tufanye maboresho ya kiufundi katika baadhi ya maeneo kwenye timu yetu, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo tumepitia changamoto kidogo hapa kwenye timu yetu. Hatukuwa tuna msimu mzuri sana katika miezi michache hivi. Licha ya kwamba tulipata solution ya muda mfupi, lakini bado tunaenda kutengeneza solution ya kudumu ili msimu utakapoanza wa mashindano 26 27 basi tuende tukawa tumefanya kila kitu, tuwe tumeshatimiza mahitaji ya kiufundi. Kwa sababu sasa hili benchi jipya la ufundi lina hatari sana.
Na ndio kitu ambacho nilikuwa nakuja kukuuliza.
Tunataka watu sasa hivi wanakula chuma tano. Hapo mwisho watu wamechezea chuma tano, chuma nne. Imekuwa kawaida, imekuwa kawaida watu wanachezea magoli mengi, lakini pia Mosi Nduwumwe kupata hat-trick mbili, hiyo ni waandishi wa habari muizungumze kweli kweli. Kupata hat-trick mbili kwenye ligi yenye ushindani kama hii ya msimu huu si jambo dogo.
Jepesi.
Ni kazi kubwa ambayo imefanywa na imefanya kazi kubwa sana na Papy Kimoto, Muhibu Kanu na safu nzima benchi la ufundi. Lakini tunataka kama uongozi tuwape kila wanachokihitaji benchi letu la ufundi kuelekea msimu ujao. Mahitaji yao ni mengi, lakini uongozi uko tayari kuyafanyia kazi yote ili wawe comfortable, wafanye kazi yao ipasavyo kulingana na mahitaji ambayo wamewasilisha kwa klabu.
Kuna wachezaji tayari tuliona mlikisha kuwaweka pembeni na ukathibitisha kwamba hawapo katika mpango wenu, na pengine tushuhudie pia kuna wachezaji wengine wengi zaidi ambao mnaweza mkawaacha safari hii.
Jambo pekee ambalo naweza kuthibitisha mpaka sasa ni kweli wapo nyota wetu ambao wanamaliza mkataba, hatutaendelea nao, lakini wapo nyota wetu ambao hawapo kwenye mipango yetu, kwa hiyo tutamalizana nao, na wapo nyota ambao wataingia kwenye timu yetu. Kwa hiyo hiyo ni taarifa ambayo tunaiandaa pia kama idara ya habari, pale ambapo itakapokuwa tayari tutaitoa kwa umma, lakini yeyote ambaye ataondoka tutamshukuru kwa mchango mkubwa ambao amefanyia timu yetu. Wapo wachezaji ambao wameitumikia Singida Black Stars kwa jata, hakika wana mchango wao uenzi daima, ila tu kwa sababu ya mahitaji yanabadilika na tunapoenda ni kugumu zaidi, basi itaeleweka kwamba tunaenda kujiimarisha, lakini haina maana kwamba ni wachezaji ambao hatuthamini mchango wao. Hapana, wote ambao wameitumikia Singida Black Stars tuliwaamini, wakavaa jezi ya Singida, wakafanya kazi yao vizuri, na ni kawaida mnapofikia. Teddy Nduumwe upo?
Niko na kupata vizuri kabisa. Naona mtandao hapa katikati ulikuwa unasumbua.
Naam.
Sawa, tumalizie na hili Massanza la mwisho hili. Jana tumeshuhudia pazia ya ligi likifungwa, lakini kwa baadhi ya timu tunaweza kusema halikufungwa vizuri, kuna zingine ambazo zilishuka daraja. Lakini pia tumeshuhudia Mchezaji kwa mfano kama Pacome Zouzoua akipata majeraha makubwa katika mchezo wake wa mwisho siku ya hapo jana, na watu wengi wamezungumza kuhusiana na madhira aliyoyapata, lakini tumeshuhudia pia timu mbalimbali zikimtembelea hospitali. Natamani kusikia neno kutokea kwako Masanza.
Ya, kama nilivyosema, ligi ya msimu huu haikuwa rahisi, ilikuwa na ushindani mgumu sana, na matukio kama haya kwenye mpira yapo, mfano kama hiyo injury kama hizo ni bahati mbaya sana, na sisi tunaungana na wengine wote kwenye kuwatakia wachezaji ambao wamepata changamoto za majeraha akiwemo Pacome waweze kupona, warejee kwenye uwanja, kwa sababu bado tunahitaji ushindani kwenye ligi yetu, na wachezaji aina ya Pacome na wachezaji ambao ni washindani, wachezaji wenye quality nzuri. Kwa hiyo tunatoa pole kwa mchezaji lakini na klabu yake, na niwapongeze sana. Nimeona JKT wamekuwa waungwana.
Ndio.
Hata sisi yapo matukio ambayo yalitukuta kwa wachezaji wetu. Hivi tunavyozungumza, mchezaji wetu Habib Halid Gego amekaa nje kwa muda mrefu sana akiuguza majeraha baada ya kuvunjika mkono kutokana na mchezo tulicheza kule Babati. So matukio ya namna hiyo yapo mengi, lakini kimsingi tunawaombea wachezaji wote waweze kupona na kurejea mapema ili tunapoanza msimu wa mashindano 26 27 basi.
Bwana Masanza, mimi nikushukuru sana, nikutakie siku njema, naamini tutaendelea kuwasiliana na kupeana update mbalimbali.
Ya, hivi Chukuchuku ameshashuka?
Ameshuka na jana hata uwanjani hatujamuona.
Ameshuka na alama 9.
Hayachekeshi bwana. Yanahuzunisha.
Yanachekesha sana.
Yanahuzunisha bwana.
Tulisha kwa wanafiki tu, lakini kwa sisi ambao sio wanafiki tumefurahi. Mimi peke yangu, mimi siwezi kuwa mnafiki. Mimi nimefurahi Chukuchuku kushuka, na imekuwa funzo kwake kwamba wajipange vizuri waweze kurejea ligi kuu, kwa sababu wakifanya masiara hata championship kuna kushuka daraja. Yaani wasijisahaulishe. Usione umeshuka ligi umeenda champion umeenda kurelax.
Na championship ndo pagumu.
Kule napo kuna kushuka daraja.
Ehe.
We Kwa hiyo mimi nimefurahi kushuka kwa Chukuchuku kwa sababu sina jema ambao namtakia, lakini namtahadharisha huko anapoenda kwa lipi.
Hautammisi kwenye ligi.
Yaani na miss Chukuchuku kwa ligi kwenye lipi? Hakuna lolote ambalo nitalimisi kwake kusema kweli, na nitakuwa naenda kumsalimia. Najua watakuwa wanacheza mechi zao saa 4 asubuhi. Kwa nikiwa napata nakuwa naenda pale, nikishapiga breakfast naenda kuangalia pale mechi yao ya championship, safi kabisa.
Yaani hutaki kumtia hata moyo.
Hapana, mtu pekee ambaye anaweza kumtia moyo ni Tobias Kifaru, kwa sababu Mtibwa Sugar ni miongoni mwa timu kubwa. Nimesikitika wameshuka tena msimu huu. Hayo ni masikitiko yangu makubwa. Lakini yote ya yote ndo mpira. Inazidi kuthibitisha ugumu wa ligi. Ukifanya masiara unadi, ndicho kilichotokea kwa Chukuchuku na wenzie. Lakini yote ya yote ni mpira wa miguu. Tutakutana uwanjani wakati mwingine. Lakini kwa sasa mimi sitaki habari za huzuni, mimi nataka habari za furaha tu. Habari ya furaha ni Mosi Nduumwe, habari ya furaha ni Singida Black Stars kuchukua kombe la CECAFA msimu huu. Habari ya furaha tulienda group stage mwaka uliopita na msimu ujao tunataka turudi tena.
Ehe. Ehe.
Uwanja wetu maendeleo ni mazuri na kuna surprise kubwa inakuja kuhusiana na uwanja wetu Airtel Stadium.
Ehe.
Tutatoa taarifa hivi karibuni. Sisi yetu yanatunyokea.
Hamna shida na nafahamu unatamani siku ziende haraka tuzo zifanyike.
Ya, we bana Teddy Nduumwe wewe. Ala la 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 la. Na nimesikia kauli mwenyewe kwa rais wa TFF,
Ehe. Ehe.
baba yetu Wallace Karia.
Ehe.
Nimemsikia akizungumza na chombo fulani cha habari, amethibitisha msimu huu tuzo zipo.
Kwa hiyo tuzo yenu iko pale pale.
Tuzo zipo. Kwa hiyo hapa sasa amenipa uhakika wa kwenda kujipanga vizuri, kuandaa suti kali, na nitajua wangu kwenye usiku wa tuzo.
Aha. Lo. Kwa hiyo tujiandae kwa mengi.
Na mjiandae kwa kila kitu aisee, tunakuja kuchukua. Na mimi naamini tutachukua tuzo zaidi ya moja. Singida imekuwa ni timu ambayo ina mafanikio mengi, imekuwa ni timu ambayo inaleta raha kwa Watanzania wengi. Kwa naamini siku hiyo kutakuwa na tuzo, ukiachana tu ya top scorer. Mimi naamini tutapata tuzo nyingi sana siku hiyo, ikiwemo hata hicho kipengele ambacho nimependekeza cha scout ikawepo siku hiyo na Singida Black Stars tukachukua tuzo yetu.
Ndio. Ndio, ndio bwana Masanza, mimi nikushukuru, asante sana.
Kwa kumalizia, niwashukuru sana mashabiki wetu ambao wamekuwa nasi mwanzo wa msimu mpaka mwisho. Mafanikio haya ni zawadi kwao, na tuwaombe msimu ujao waendelee kuisupport timu yao na wasijisikie unyonge. Sisi propaganda ambazo zinapigwa kuhusu Singida tunazijibu kwa mafanikio. Kwa waoneshe mafanikio ambayo tuko nayo.
Ndio.
Mtu yote akiwa gasigasi awaoneshe kombe la CECAFA, mtu yote akiwa gasigasi awaoneshe picha ya Mosi Nduumwe, mtu yoyote akiwa gasi awaoneshe uwanja wetu wa Airtel Stadium.
Aha.
Chochote kile ambacho watu watataka kuwaletea maneno maneno majungu, wakishindwa kabisa wawaoneshe picha ya msemaji wao Hussein Masanza, waambie bwana, hayo yote mnayosema mtamalizana na bwana Hussein Masanza.
Mhm.
Sisi tunachojua timu yetu inatupa furaha na msimu ujao tutapata furaha.
Aha. Sawa sawa bwana, asante sana.
Asante sana.